Taarifa zetu, washukiwa wawili wa mauaji ya mwanariadha wa Uganda na mzaliwa wa Kenya Benjamin Kiplagat, ambapo watasalia kizuizini kwa muda wa siku 21 huku uchunguzi ukiendelea. Uamuzi huu umetolewa na mahakama ya Eldoret, huku upande wa mashtaka ukisema kwamba baada ya uchunguzi wao watafunguliwa wawili hao mashtaka mauaji. Anaarifu Lois Wangoi.
Washukiwa hao David Ekai Lokere na Peter Ushuru Kalumi walifikishwa kizimbani baada ya kukamatwa kama washukiwa wakuu katika mauaji tatanishi ya mwanariadha Benjamin Kiplagat. Hapa afisa wa ujasusi Ignasio Mwaniki aliomba kuwazuilia washukiwa kwa kipindi cha siku 21 ili kukamilisha uchunguzi wake.
That the respondents be held in custody.
Katika kipindi hicho cha siku 21, afisa wa ujasusi anasema polisi watafanya upasuaji kubaini chanzo cha kifo cha mwenda zake. Vilevile polisi watatumia muda huo kuwasilisha rekodi za video za CCTV kwa kitengo cha cybercrime kwa uchunguzi na kukusanya ushahidi wa simu za rununu za washukiwa hawa wawili, kando na kuchunguza umiliki wa gari walilopatikana mwili wa marehemu pamoja na pikipiki iliyorekodiwa ikimfuata kupitia picha za CCTV usiku wa kifo chake.
I therefore pray this honorable court to issue an order to allow me to detain the suspect at Eldoret Police Station for a period of 21 days to help me to complete the investigation.
We have a very
Kwa upande wao, washtakiwa kupitia wakili wao wanaomba mahakama kuwapa uhuru huku uchunguzi ukiendelea.
I'll be vehemently opposed to that application for the following reason, Your Honor. We have a very robust and meticulous Bill of Rights.
Hata hivyo, mahakama ya Eldoret kupitia hakimu mkuu Cherono Kese ilikubaliana na upande wa mashtaka wa kuwazuilia washukiwa hao wawili kwa siku 21 hadi uchunguzi wa polisi utakapokamilika.
My decision is hinged upon Articles 243 all through to 245 of the Constitution. Further, I take careful consideration of the fact that the general welfare of the public is disturbed by the death of the deceased in this matter. It is in the best interest of justice that I allow the application by the prosecution to hold the suspect for 21 days.
We are so very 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 proud about police. Wamefanya kazi nzuri na tunashukuru sana. So now tunaenda kukaa chini as a familia na tufanye plan sasa ya kupumzisha our brother.
Mwanariadha Benjamin Kiplagat atakumbukwa kwa kuwakilisha taifa jirani ya Uganda katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji kwenye mashindano mbalimbali ulimwenguni ikiwemo michezo ya Olimpiki na mashindano ya ubingwa wa dunia. Lois Wangoi, NTV.